Anamalizika hapa Dr. Mohamed Hamisi na wenzake, shangwe kubwa sana.
Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta. Babu, ilikuwa ni pira sambusa, ilikuwa pira sambusa, pira biriani. Fadlu Davids, wow, what a coach. Umeona tactical approach ya leo ilikuwa very fantastic. Mfumo wa 4-3-3 umewafanya Al Ahly Tripoli leo kuondoka wametapeta. Unaona jinsi ambavyo Fadlu mwalimu alivyokuwa bora leo kuna Mexico, kuna master tactical kuna uwanja leo. Naam, nimzungumzie Leonel Ateba. Wow, leo refari ametunyima goli la wazi la Leonel Ateba. Leo alikuwa kufa goli 5 hawa. Hii ndio Simba tulisema. Tukiwa tuna jambo letu hakuna kutuzuia. Umeona mchezo ambao ulikuwa bora leo, mpira wa akili. Tumecheza kiakili kwa kuangalia namna ambavyo wanashambulia, namna ambavyo wanakabwa. Walikuja na mfumo wa kuswitch more defensive, watu 8 mpaka 9 nyuma mpira. Ulikuwa unaona jinsi ambavyo walikuwa wengi nyuma mpira. Ilikuwa ngumu kuwafungua, lakini wao mwalimu Fadlu akaswitch kwenye mfumo ambao ilikuwa mwepesi kupitisha mpira katikati, na hatimaye Kibu D, Kibu Denga, no Baraka stop red kafunga goli la Kideoni, na hili ndio goli bora la CAF Champions League msimu huu.
Kipi kilikuwa kigumu kama mlianza down kwenye dakika 30 za kwanza mpaka mnaruhusu bao la kwanza mapema kabisa?
Tulianza down kwa sababu hawa ni timu nzuri, ni timu bora sana. Yaani hii ndio ilikuwa finali ya CAF Champions League. Na wao nilikuwa naongea hapa, nilikuwa na rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe, anasema hii ndio imedeserve kuwa finali ya CAF Champions League kwa aina ya ubora wa kikosi cha Al Ahly Tripoli na kwa aina ya ubora wa kikosi cha Simba leo na jinsi mechi ilivyokuwa na tension. Walikuwa bora sana kimbinu, ulikuwa unawaona. Walikuwa na kaba kwenye eneo lao, alafu wanafanya counter attack to press, mashambulizi ya kushukiza moja moja. Na umeona wao shambulizi moja la hatari wakapata bao la kwanza kupitia Christopher Mabururu. Nikaanza sasa leo mbona hatari?
Shughuli imeharibika.
Yeah, mechi kabadilika. Vijana wakaingiwa na moyo wa kishujaa, wakarudi kuna mchezo, wakagain momentum, tukacheza vizuri. Dibla Fernandes Mavambo leo ndo alikuwa man of the match. Amepiga complete pass 170. Dibla Fernandes Mavambo huyu ni bonge moja mchezaji. Kwa sasa hivi ndio kiungo bora barani Afrika, Dibla Fernandes Mavambo. Nimzungumzie leo Kibu Denis, alifanya kazi yake kwa 100%. Alikuwa na kaba, ana overlap, anapiga chenga, anafanya dribbling with speed, with anticipation kuna eneo la pesi ya kushoto vizuri sana. Angalia namna ambavyo alikuwa anafanya defense ya au Al Ahly kuwa na shida muda wote, kucheza mpira kuwa na kukosa utulivu, na ndivyo ambavyo unaona tumenufaika kwenye eneo la kushoto. Magoli mengi mpitia eneo la kushoto na eneo la kulia. Tumshukuru mwalimu Fadlu kuwa na master na mchezo mzuri leo wa game mindset ambao aliuanza mwanzo kabisa wa mchezo. Unaona kumtumia Leonel Ateba kuna pesi ya juu kushoto, Joshua Mutale kulia anacheza Kibu Denis. Hapo ndipo amefanikiwa. Maana yake ukiswitch kwa transition unakuwa na watu watano mpaka wanne nyuma mpira kuna eneo katikati ya uzuiaji, huku back four ina bwana mkubwa Shemaun Fondo akipea na Hamdazaki Hamza ambaye bahati mbaya hakumaliza mchezo vyema leo, lakini alikuwa bora kufanya blocks, alikuwa bora kufanya interception, very compact, nimependa sana. Lakini angalia namna ambavyo Dibla Fernandes Mavambo pamoja na mgeni rasmi wa mashindano Yusufu Kagoma namna amecheza. Huyu Kagoma aheshimike kuanzia leo. He is a star. He is a Tanzania star. Ni star kuanzia leo na watu tumempigia makofi. Kweli Kagoma alipaswa kuwa mgeni rasmi wa mchezo. Pigani makofi kwa Kagoma. Pigani makofi kwa Kagoma. Pigani makofi kwa Kagoma. Huyo anafaa kuwa kweli mgeni rasmi wa mchezo. Angalia ambavyo alikuwa bora leo kuna eneo lake la uzuiaji kama kiungo cha chini. Kuwalinda back four sio rahisi. Angalia ile kiungo yao ilipopotea katikati pale. Ilikuwa rahisi yeye kuzuia mipira yote ambayo alikuwa anaanzia katikati. Na wao wakaona haiwezi kuwa nyepesi kupita kwenye eneo la katikati. Wakawa wanatumia mipira mirefu, long balls kushoto na kulia ili waweze kuifungua defense ya Simba ambayo ilikuwa very intact leo. Wow, fantastic. Tumecheza vizuri, mpango kazi ulikuwa ni mzuri, mwalimu amefanikiwa, wachezaji wamefanikiwa, kila mmoja amejituma isipokuwa kuna makosa madogo madogo ambayo tulikuwa tunayatengeneza, hasa kosa ambayo ametengeneza Shemalun Fondo lilipelekea adhabu na hatimaye tukazibiwa bao moja.
Bwana, shukrani sana.
Kila heri.